Hivi wewe, nikwambie zaidi ya mara ngapi kuwa sikupendi, sikutaki na sikuhitaji katika maisha yangu? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kunifatafata? Achana na mimi. We vipi wewe? Katafute type zako huko.
Aya, hii hapa, asante. Shika.
Dada, mbona kwenye makubaliano yetu hatujakubaliana hivi? Tulikubaliana kuwa nikipeleka mzigo wa kwanza utanigea 500 na nikipeleka mzigo wa pili utaniongeza 500 nyingine, jumla 1000. Sasa mbona unanigea 500?
Kwa wewe hiyo hela haikutoshi? Nakuuliza wewe hiyo hela haikutoshi? Hivi unajua nimejitahidi sana kukupa hiyo 500 wewe. Kwa matakataka gani hasa uliobeba wewe? Ungeacha ningeenda kubeba mwenyewe. Nadhani mimi sina mikono ya kubeba au? Hivyo mzima kweli wewe kaka wewe? Naomba usiniharibie siku kabisa. Unajua hela zinavyotafutwa wewe? Unajua hela zinavyotafutwa? Hela inatafutwa kwa jasho. Hiyo hela inakutosha kabisa. Usinichanganye. Usinichanganye kabisa.
Sawa, lakini kumbuka kuwa hatujakubaliana hivi. Unajua kabisa kazi nimefanya ni kubwa sana, tangu asubuhi nipo hapa hadi saa hizi. Hivi mimi wakunigea 500 kweli? Haya, fikiria kama ni wewe ndio umefanya kazi hiyo, alafu mimi naugea 500, nakubali? Maana ni kazi ni kubwa sana, tangu asubuhi naanza hapa kuzoa matakataka na kwenda kuyatupa. Nione huruma dadangu, niongeze hata 500, hata 200 tu mimi nipate kula usiku.
Bwana wewe sikiliza, mimi nimekukadiria, nimeona kabisa hiyo hela inakutosha ndio maana nikakupa. Mimi sio mjinga, mimi mtu mzima. Usiniharibie siku yangu, nimekwambia. Hiyo hela inakutosha. Haikutoshi hela unasema eh? Nipe. Nipe ngonyeshe show. Nipe. Mzigo yangu.
Sawa, nashukuru, ila naomba kama ukipata kazi nyingine, kulima, kusafisha nyumba au kufagia uwanja, naomba uniite.
Hilo tu. Haya, usijali, unaweza ukaenda.
Niambie kaka. Ah, ndo nipo njiani hapa naelekea na nyumbani. Basi sawa, nitakuja hapo. Napitia sasa hivi. Poa poa.
Ah, jamani dunia hii ina mambo. Jamani dunia hii.
Oh, vipi Bobu, mbona unacheka cheka kama mtoto wa kike? Sikusomi.
Yaani unamaanisha hujui unachocheka? Yaani wewe mtoto wa kiume, mtoto wa bosi unapigwa kibao na mtoto wa kike? Ah, hivyo hata kweli vikao vya wanaume unahudhuriaga? Ah.
Au sio? Kwa hiyo umeshuhudia ile tukio lilipotokea.
Ndio nimeona.
Sikia man. Naomba nituzie siri yangu.
Mimi friji langu haligandishi we. Hiyo itakuwa ngumu hiyo. Hiyo lazima nitangaze hiyo.
Acha mambo yako bwana. Nitakupa chochote unachokihitaji. Naomba nituzie siri yangu. Pia kuna kazi nahitaji unifanyie.
Mambo ya hela yapo?
Ondoa shaka.
Kama hapo, kama mambo ya hela yapo. Kazi gani hiyo?
Nataka umfuatilie yule mwanamke.
Wajue anapoishi na wajue harakati zake anazozifanya. Chochote unachokihitaji kwangu haina shaka.
Ah, yule Sensia. Ah, mimi kama kukupiga kofi mimi siteke.
Oh, utakuwa lini Bobu? Sikia ngombe. Yule mwanamke nampenda sana. Yaani yule mwanamke nipo katika maisha yangu. Oh, siwezi kuelezea mengi kuhusu yule mwanamke, ila yuko kwenye moyo Bobu. Yupo kwenye moyo Bobu. Naomba nisaidie hilo. Chochote kile mimi nitakupa.
Basi.
Sijali.
Ah, kama hivyo hivyo basi sawa. Kama hivyo hivyo sawa. Unataka kwa lini?
Hata leo ukitaka.
Ah, bwana kama mimi hii ipo hapo nitakutunzia siri. Ila kama ikopo hamna, kesho ukikuta kwa Baba Juma. Sasa cha kufanya hapa mimi naenda hivi. Nikisharudi hivi tumelimaliza.
Ah, fresh man.
Hilo lime wewe ondoa shaka. Ila
Usiniangushe sasa bana.
narudi.
Au sio?
Kaka, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Unajua Beka, nashindwa kuelewa mpaka sasa ni shughuli gani ambayo unaifanya au kazi gani ambayo unajishughulisha kwa sasa.
Swala la kukwambia kuwa kuna kazi naifanya, hilo nitakuwa naongopa, kwa maana sina kazi maalum ya kufanya. Nabeba taka mimi, naokota makopo pia na machuma chakavu, napiga deki kwenye nyumba za watu, nafagia uwanja asubuhi kabla watu hawajaamka, ili yote nipate riziki. Kwa hiyo siwezi kuambia kuwa nafanya kazi gani, kwa maana hata hizo kazi ninazofanya nikikwambia ni aibu kwa kijana kama mimi, na nimeshazichoka sasa, sizitaki tena zile kazi. Sasa mfano kama leo tangu saa 12 mpaka saa 8 mimi wakupata 500 kweli? Kijana kama mimi saa 12 mpaka saa 8 napata 500. Shachoka kaka kazi zile.
Siku zote mdogo wangu, mwanaume huwa hachagui kazi. Kazi yoyote unafanya, ila kikubwa ni malengo na nia na mafanikio, na pia upate riziki ambaye ni mkate wa kila siku. Sasa jua wito wangu kuita hapa, kuna kikazi nimekipata. Kwa hiyo nimekuita limradi nikakuunganishia ile kazi, na hiyo kazi kuanzia kesho, kwa asubuhi na mapema itabidi ujiandae, nitakupitia ili nikupeleke hapo kwenye hiyo kazi.
Nimefarijika sana ndani ya moyo wangu, na kama nikipata kweli hiyo kazi nitashukuru sana, pia nitafurahi sana, kwa maana ni muda mrefu sana nimehangaika kutafuta kazi, na na imani tu nitaiweza ikiwa kazi yoyote ile, tofauti na hii kazi ninayoifanya sasa. Nitashukuru sana kaka.
Basi sawa, ikabidi ujiandae kesho asubuhi mapema tu nitakupitia.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi niwahi nyumbani, maana tangu asubuhi sijatia kitu chochote kile mdomoni, kwa maana nina njaa kinoma yani. Tangu asubuhi sijala. Ngoja niende nyumbani kwanza.
Bakari, Bakari, Bakari. Kwa nini umelala hapa nje usiku wote na mbwa anavyokutafuna? Kwa nini usiende kulala ndani? Shida nini?
Oh, Matilda.
Nini?
Unajua leo nimefanya kazi kubwa sana. Tena tangu asubuhi nimetoka hapa nyumbani. Na muda si mrefu nimerudi. Vipi wewe, mbona usiku sana?
Nimekuletea chakula mpenzi wangu ili ule. Hiki hapa. Usijali mpenzi wangu, haya ni maisha tu. Ipo siku utafanikiwa. Sawa? Usikate tamaa. Sawa baba? Nakupenda. Haya, mimi naenda zangu.
Lakini ni usiku sana. Mimi naona bora nikusindikize.
Usijali kwa hilo. Nitafika tu, haina shida. Wewe endelea kupata msosi. Sawa? Haya, mimi naenda. Dada za asubuhi.
Hivi unajua Matilda mdogo wangu natia huruma sana wewe. Mtoto wa kike unalala mpaka sasa hivi. Saa 4 hii ndio unaamka. Hivi unajisikiaje wewe umelala mpaka sasa hivi alafu mimi mtu mzima ndo nimeamka na kufanyia kila kitu? Unajisikiaje? Kwani uko hivyo mdogo wangu? Kwani ubadiliki lakini? Mimi mfanyakazi wako umeniajiri? Unajua utaolewa wewe. Wewe utaachika nakwambia. Utarudishwa hapa. Mimi nakudekeza eh? Shika. Pale pasafi hapa.
Beka! Beka! Bakari! Nilitegemea nitakuta hapa nje na ukiwa tayari kwa safari. Lakini kwa jinsi ninavyokuona, unaonekana kabisa ulikuwa umelala tu.
Amna kaka. Nilale paka muda huu na raha gani? Nilikuwa tunafanya usafi na nilikuwa natandika kitanda pia, ili nikiweza kurudi niweze kulala bila shida.
Basi sawa. Naona muda umeshafika, inabidi tuelekee hiyo sehemu husika ya kazi.
Sawa, naomba unipe dakika moja. Naenda kuchukua simu ndani.
Beka, unaonekana kuwa na mambo mengi sana. Hivi uko sawa kweli?
Ah, nipo sawa kabisa. So unajua tena kutembea bila mawasiliano sio vizuri. Kwa hiyo nimeenda kuchukua simu mara moja.
Kwa maana muda umekwenda sana. Na muda mpaka sasa hivi tushachelewa. Hem, tuondoke.
We kaka, huoni njia? Huoni njia? Yaani we barabara kubwa hii unakuja unanikumba mimi. Unanijua mimi wewe? Nakuuliza unanijua vizuri mimi wewe? Au wewe mwenzetu kipofu huoni wewe?
Hebu funga domo lako hilo. Yaani unaongea ongea, yaani ndio umenipush unaanza kuongea kubwatuka bwatuka ovyo ovyo.
Hivyo mzima wewe? Au apunguani wewe? We kaka, hunijui hatujuani, kuwa na heshima na kuwa na adabu unapotembea barabarani. Sijui umenisikia?
Kwenda bwana wana usinichanganye.
Kwenda mwenyewe. Watu wengine si wapoje jamani?
Dada, kuna nini?
Si uchizi huyu.
Kafanyaje tena?
Ananiharibia siku tu mimi hapa.
Achana naye bana.
Aya, na wewe binti Kigoli, kazi kuzurura ulikuwa wapi? Mi vyombo michafu kule nyumbani unakaza kuzurura tu.
Nilienda pale kwa rafiki yangu mara moja.
Ah, tuondoke bwana.
Bwana Bariki, yule mdogo wangu alikuwa anakuambia siku zote yuko mtaani na hana kazi, ndio huyo hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba utulie naye hapa maskani ili aweze kupiga hii business. Kwa maana yupo tu mtaani hana kazi yoyote. Kwa hiyo ina maana utakapotulia naye hapa ofisini, basi naye atapata riziki na kusukuma maisha yake.
Haina shida. Hii ndio ofisi yetu, tutakuwa pamoja. Karibu sana.
Beka, naomba usiniangushe. Kuanzia sasa utakuwa hapa unafanya kazi na ujamaa. Na imani mdogo wangu hutoniangusha tena.
Kuhusu swala la kuangusha, kwangu ondoa shaka kabisa, yani toa wasiwasi. Nitafanya kazi kwa uadilifu, pia nitakuwa na nidhamu kwenye kazi. Kwa maana kazi nilikuwa nailia muda mrefu sana. Yaani nilikuwa nahangaika sana kuitafuta. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kaka, nitafanya kazi vizuri tu na naishi safari hii nitafanikiwa tu maisha yangu.
Basi sawa. Mimi acha niwaache nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Sawa.
Odi. Odi odi odi.
Peter.
Ah, boss, kumbe upo bwana.
Vipi?
Ah, safi bwana.
Ete kaifa.
Ah. Kaifa kwema bwana. Leo na bonge la surprise pose. Nataka nikwambie. Otea kitu gani?
Ete kaifa. Mbona unazunguka zunguka?
Yaani siku ya leo ni siku ya bahati kwangu, ila pia naona kama ni siku ya mkosi. Sababu kuna kisibunge kimoja kidada nilikutana nacho ndio kimeniletea mkosi mzima. Umeona? Yaani maana nilivyomwona yule mdada nilikuwa namfuatilia. Kuna sehemu nimejificha ili nichukue details zangu zote kama unavyojua mimi international kwenye hii kazi. Sasa kipindi najisearch nitoe simu yangu ili niongeze kupata detail nyingi, kampotea kale, kameenda.
Sikuelewi unachokiongea. Nilipokuona umeingia na furaha hapa, nikajua umeletea taarifa zilizo kamili. Ila naita bla bla tu. Nenda.
Ila ondoa shaka boss. Sababu mimi kwenye hii kazi sibahatishagi. Mimi kazi yangu mimi umbea nimesomea. Kwa hiyo kazi mimi imeisha, sawa? Wewe ondoa shaka.
Nahitaji taarifa kamili. Unaweza ukaenda.
Asante.
Ya, karibu tena.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Hivi yule mwanamke aliyotoka hapa unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Ila huwa anakujaga hapa mara kwa mara hapa gengeni kwangu.
Oh, kuna jambo nahitaji unisaidie dada. Kama anakuja mara kwa mara hapa, basi ningekuwa naomba umpe tu vitu, then kila mwisho wa mwezi mimi nitakuwa nakukeshia.
Sijakuelewa bado. Ni ndugu yako au?
Oh, mimi ni raia mwema tu juu yao. Na fanya kama nilivyokuambia. Pia mtu yoyote katika familia ile akija kuchukua kitu basi wewe mpatie. Mimi kila mwisho wa mwezi basi nitakukeshia hela yako.
Basi poa, usijali kuhusu hilo. Mami kikubwa ni maokoto tu.
Hapo tumenifurahisha kwa kukubaliana na mimi. Kwa usiniangushe.
Usijali.
Kweli. Okay. Basi mimi naenda.
Haya, karibu.
Matilda! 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 Jamani, mtu sota nimfanye nini mwenzenu? Yaani mama kaniachia mzigo mzigo mzigo. Ina maana hajarudi mpaka sasa hivi. Vyombo vichafu, manzi. Nikamfuate.
Matilda, siku ya leo na furaha sana mpenzi wangu, kwani kuna kazi nimeipata.
Ehe, niambie mpenzi wangu, kazi gani hiyo?
Jana blaza alinipigia simu na aliniambia kuwa tukutane, na tumekutana, akaniuliza vitu vingi sana kunihusu mimi, ikiwemo na kazi ninayoifanya. Mimi nikamjibu kama inavyopaswa, na aliniambia kuwa leo asubuhi atanipitia, na uzuri wake amenipitia kweli. Tumeenda kuicheki hiyo kazi. Ni kazi ngumu kidogo, lakini kwa haya maisha yangu magumu naamini nitaiweza tu kuifanya.
Usijali mpenzi wangu, katika maisha hamna kazi ngumu au nyepesi. Kazi ni kazi tu, ili mradi uweze kupata chochote kitu. Nimefurahi sana mpenzi wangu kwa kupata kazi. Ulivyosimama usigeuke hata nyuma, uondoke hivyo hivyo tena haraka iwezekanavyo.
Sawa.
We mkaka we. We mkaka. We kaka wewe. Hivyo Matilda, kwa nini uko hivyo wewe? Kwa sasa hivi ukitumwa vitu kama ndo kuifuata Marekani vile. Nimekutuma mafuta mpaka moto unaisha. Kumbe unakaza kusimama na wanaume njiani. Hivi kwa nini uko hivyo wewe? Lini utakuwa na akili hata kujiongeza mdogo wangu?
Amna dada, yule kaka alinisimamisha tu hapa, lakini hamna kitu chochote kibaya kilichokopo kinaendelea.
Kwa hiyo unanichukuliaje labda?
Unanichukuliaje? Simple power eh? Ize ize. Sikia nikwambie Matilda. Hiyo lifestyle unaoishi mimi nishaishi. Umenisikia wewe? Huko kote nishapita. Usinichukulie mimi mjinga. Huwezi kunidanganya. Umenisikia? Eti yo, yule mwanaume shika nisimamisha. Matilda. Matilda.
Hivi huyu Matilda alikuwa na maana gani kuniambia niondoke haraka sana pale na tena bila kuangalia nyuma? Mbona ananitia mashaka? Isije ikawa kuwa na bwana wake alikuwa anakuja pale na hakutaka mimi anijue na wala anione. Mbona anaingia na wasiwasi juu ya Matilda? Au atakuwa ananisaliti? Hapana. Inatakiwa hapa baadaye nimpigie simu ili nimuulize zaidi.
Kumbe huyu ni dada yake, huyu na huyu ni ndugu eh? Sasa hapa nishamaliza kila kitu. Maki kila siku jamaa ananiambia mimi siwezi, oh, huwezi kufanya kazi. Mimi hizi kazi international. Sasa hapa rafiki yangu mshaniharibia kila kitu yani. Watu wengine sijui mmeumbwaje.
Wewe ni nani? Alafu unaonekana pia kuwa sura yako ni ngeni katika mtaa. Alafu ni muda mrefu sana nimekukuta ukiwa unachungulia hapa. Msije mkawa ni wale vibaka ambao mnakabakaba watu katika mtaa hapa usiku.
Kibaka nani?
Nakuitia mwizi au nikuitie mwizi?
Matilda. Matilda, Matilda, nakuita mara tatu. Kunapoelekea tunashindwana. Tunashindwana kabisa. Hivyo Matilda, lini utakuwa una akili wewe? Wewe si mtu mzima wewe. Hivi kweli mimi nakutuma ndio unasimama na wanaume njiani? Mzima kweli wewe? Akili zako zinachaji? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia sasa hakuna kutoka humu ndani. Dukani nitaenda mwenyewe. Na endapo ukiwa na safari zako za kutoka, yani iwe ya maana, nielewe. La sivyo hakuna kutoa mguu humu ndani. Nadhani umenisikia. Sitaki mimba ambazo hazina baba. So wenyewe unajua hatuna hata baba. Haya iwaje lete mitoto ambayo ina baba hapa? Tafu bibi. Nishakwambia.
Lakini dada, kwa nini unapenda kunihukumu kiasi hicho? Wewe una uhakika pale kuna kitu chochote kilichokopo kinaendelea? Yule alinisimamisha tu, kuna vitu alikopo ananiambia, lakini sio kama hivyo unavyofikiria. Kwa nini lakini?
Lakini dada, mbona unapenda kunihukumu kiasi hicho? Nishamaliza. Kama huwezi kuendana na kauli yangu, hama. Wasi mkubwa na miaka 18, unaweza kujitegemea. Nimeshamaliza. Na upike sasa hivi.
Nisikize hawa. Hilo sio jambo nileta hapa. Ila kuna wakati nilikuona ukiwa mdogo wako Matilda, na nilimuona kijana alikuwa anawafuatilia nyuma kwa nyuma, na nilishindwa kuelewa kwamba yule kijana alikuwa anahitaji nini kutoka kwenu. Na ukiangalia dunia ya sasa imeharibika sana, huenda akawa na nia mbaya katika familia yenu. Kwa hiyo mnatakiwa kujichunga sana kwa sasa hivi.
Sasa nao la kofia, kama unavyojua humu ndani tunaishi watoto wa kike tu. Halafu na Yesu huyo atakuwa ni mwanaume wake Matilda. Maana Matilda sasa hivi ana vitabia vya ajabu, yani amebadilika. Bila shaka ni mwanaume wake. Vipi na wewe? Mbona umerudi hata hujaniambia? Shida nini?
Nimeshindwa kupigia simu kwa sababu, kwa maana sikutegemea kama nitarudi hapa. Kwa kuwa tu mishe zangu za kibiashara zimekwenda vibaya, ndio maana nipo mara moja tu hapa. Na si punde tu nitaondoka. Kwa hiyo nitakujulisha.
Wewe Afizi? Ko vipi nije au?
Nitakupigia simu.
We bwana, nisikilize kwa makini. Usiponipigia nakuja huko huko, nadhani unanijua vizuri.
Vipi mpenzi wangu, umefika nyumbani salama?
Ondoa wasiwasi kabisa. Nimefika salama tu. Pia ni kama bahati wewe kunipigia muda huu. Kwa maana nilitaka nikupigie muda si mrefu, kwa kuwa nina maswali mengi sana juu yako.
Maswali gani tena hayo mpenzi wangu? Mbona unanitisha?
Hamna shida kubwa sana. Ila kuna vitu vingi sana najiuliza juu yako. Hivi unaweza kuniambia pale mchana tuliposimama, kwa nini uliniambia niondoke haraka iwezekanavyo na tena bila kuangalia nyuma?
Hapana, hamna kitu chochote ninachokuficha. Shida ni dada yangu mpenzi wangu. Dada yangu ni mkali sana. Dada yangu yeye ananiona mimi bado kama mtoto mdogo. Amekuwa ni mtu wa kunipelekesha, mtu wa kuniendesha. Kwa hiyo nilikuwa namhofia yeye, angekuona labda kuna kitu chochote angeweza kukufanyia, ndio maana nilikwambia vile.
Matilda, mimi nakupenda sana. Na wewe mwenyewe nahisi unajua hivyo. Kwa hiyo sitaki wewe unanificha ficha. Na kama kweli kitu hicho unachokiongea basi itakuwa haina shida.
Hilo nalijua mpenzi wangu. Najua unanipenda sana. Kwa hiyo yani sina hata wasiwasi juu yako.
Basi sawa. Mimi hapa nataka nikajimwagie muda huu ili niende nikapumzike kitandani. Nahisi tutaonana kesho.
Natamani kama ningekuwepo huko niweze kukuogesha kama mtoto, nikusugue sugue mgongoni, usoni. Lakini usijali mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tutakuwa pamoja tu. Usijali.
Sawa sawa. Usiku mwema.
Haya mpenzi wangu, na kwako pia. Uwe na usiku mwema pia.
Boss, vipi ndugu yangu?
Safi. Kwa tabasamu hilo na imani na taifa nzuri ya kutaka kunipa.
Kwa taarifa tu, mi taarifa ninazo taarifa nyingi sana kuhusu swala lako yule mwanamke bwana, linakaribia kuisha kabisa. Yaani maana yake nilikuwa nawafuatilia leo hii, nikwambia nilitoka hivi kabla sijaenda nyumbani. Fuatilia. Sasa nimefika mitaa fulani hivi, nikawa nachungulia ili nipajue kwao. Sikatokea boya mmoja. Huyu jamaa sijui anatokea wapi rafiki yangu. Kanipiga kofi hivi, mara anataka kuniitia mwizi. Na bila ujanja ujanja wangu, sasa hivi niko nishakufa tayari. Unaona, wakanipotea tena wakaondoka, nikabidi nirudi ndo niko narudi nikupe taarifa hii bwana.
Mtoto utaacha lini? Kila siku naleta taarifa fupi fupi tu. Na ingaisha kwambia naleta taarifa iliyo kamili. Nikajua unavyotabasamu na kuja kwangu kwa bashasha tele kuwa umeshapajua anapoishi. Mimi naona tumeshindwa kuelewana. Kama umeshindwa kazi, sema nimtafute mtu mwingine. So unaita bla bla tu.
Ila samani bosi wangu. Sawa, mimi hiyo kazi yako simtafute mtu, mimi naimaliza. Ila bwana mimi niko na shida. Hivi huna hata 300 hapo?
Kazi mvivu kufanya, afu nahitaji hela. Maliza kwanza kazi.
Basi hata 200 basi.
Habari yako dada?
Salama tu.
Vipi kwenye ile familia? Hakuna mtu yote aliyokuja hapa?
Hamna mtu yote aliyekuja. Ila sasa hivi ndo mida yao hii.
Oh. Basi sawa, mimi napita hivi.
Na karibu.
Dada saizi.
Salama, karibu.
Asante. Nyanya zinasemaje hapo?
Nyanya hapa fungu 500 tu.
Namba fungu moja. 500 eh?
Hamna, mshalipiwa.
Acha masiara basi dadangu. Hivi kwa usahau kwa mtu anaweza kumlipia mtu, maisha yako magumu.
Kuna mkaka alikuja hapa. Kadai kwamba kamlipia Matilda na ndugu zake wote.
Mdogo wangu huyu Matilda.
Ndiyo maana yake kaeka bili.
Asante dada.
Sasa hapa ndo muda umefika, sina hata 100. Yule bosi naye namuomba hela, hana. Au ananinyima. Atakuwa nayo ila sema labda ananivumilia vumilia, baadaye ananigea hela nyingi. Ila yule anataka nimtongozee yule mwanamke. Sasa mimi mwenyewe ni domozege jamani, ziki hizi itakuwaje? Au kabanwa na upwilu. Ila hawezi yule. Sasa tafanyeje bwana? Kwa sababu afu yule demu ni mzuri, ukimwona mtoto kaumbika, mtoto anaita, sema sasa mimi mwenyewe ni domozege na yule anataka nimtongozee. Afu bosi mwenyewe anaonekana kafilisika yule.
Sababu mtu ana hata 200 hana. Au ndo kusema bosi kafilisika, aweze akapata hela, au ndo ananivumilia, au mistishi labda nikimwambia naomba hela. Ila ngoja. Sasa hapa nitaanzaje anzaje? Sasa siku sasa nakutana naye vava. Ataongea nini kwa yule mwanamke? Ila nitajiongeza. Yaani basi cha kufanya namchukua yule mwanamke, nitamuelekeza maneno mawili kama aelewi, naambia twende akamuone ukamwone jamaa mwenyewe ana miela, ana migari. Nampeleka paka pale. Fika pale anaongea naye mwenyewe, wakigombana wenyewe watajua wenyewe. Manake mwenyewe kuongea mimi, ili domo hili. Namuonea aibu mwanamke. Ngoja niende hapa sasa. Hapa naona hizi hizi. Hapa naingia wapi? Ngoja niende kwa mwanamke au niende wapi? Tajulikana huko.
Matilda! Matilda! Toto huyu. We Matilda!
Be.
Njoo. Bosi wa mtaa. Hivi Matilda unanichukuliaje wewe? Matilda unanichukuliaje? Yaani hem niambie shida yako nini? Unataka nife ulisi hichi kibanda eh? Ndio unachotaka? Hivi Matilda niambie. Katika kuishi kwako hapa, ushawahi kulala njaa? Unajua chakula kinatoka wapi? Unajua kulipia maji wewe? Unajua kulipia umeme? Una kazi ya kulala bure kunijazia choo. Nimekulea tangia mdogo wewe. Unajua hata gharama zote mimi natoa gapi? Ila umeamua kunizalilisha mtaani. Umenivua nguo. Mimi naenda gengeni na mbeti mwanaume wako ameweka bili. Mmeona mimi nina ziki? Ushakuona mimi nina ziki hapa? Ushakuona nimelala njaa? Matilda mama, kama pamekuchosha hapa ondoka. Sikutaki, yani nimekuchoka. Nakwambia mdogo wangu hapa nimekuchoka mwenzio. Hapana, nimekuchoka. Ha? Hey. Naongea naondoka. Wenye kuzaza yani. Na usirudi leo, lala huko huko. Yaani nisikuone kwangu leo.
We mkaka, we mkaka, nisubiri.
Oh. Malkia.
Hivi kwa nini una kilanga? Kwa nini una kilanga? Alokutuma utoke hapa uende pale dukani ukalipie bili nani? Nimekwambia na shida bili yako. Nimekwambia unilipie bili. Nimekwambia nina shida ndogo ndogo. Sasa kuanzia leo umenipa tiketi, siendi tena pale dukani. Sasa utajijua mwenyewe kama utaenda kuichukua bili yako au utaifanyaje. We vipi we, sina shida ndogo ndogo kiasi hiko. Alafu nilikwambiaga siku zote sipendi unifuatilie kwenye maisha yangu. Achana na mimi wewe.
Sasa
Achana na mimi, mbona uelewi?
Matilda. Matilda. Matilda! Ah! Odi. Odi.
Odi.
Karibu.
Kipindi nipo nyumbani nilisikia simu yako ikiita na nimeipokea, lakini kwa bahati mbaya simu yangu ilizima, na kwa kuwa mimi ni kijana mpambanaji niliokosa uvivu, nikaona nisihangaike tena na mawasiliano, nikaamua nije hapa hapa kwako ili nikusikilize unataka nini juu yangu.
Hivi uko serious na kazi yako? Unatakiwa uwe na simu muda wowote. Utakuja kushana na magari ya mshahara bure. Sikia sasa. Baadaye nataka uje uchukue matakataka ukayamwage. Kwa hiyo fanya mambo yako yote unayofanya, ila kisha baadaye unakuja.
Hilo jambo halina shida, kwani hiyo ndo kazi yangu ya kila siku. Ila kuna kitu kimoja tu nataka nikusisitizie, kuwa sitaki udhulumishaji kama wa siku zile. Nikija hapa utaanza kwanza kunipa hela, kisha ndo nitabeba taka zako.
Ah, sawa. Mimi kuna sehemu na wahi mara moja, kwa hiyo tutasomana baadaye.
Hakikisha uchafu wote unaotoa ndani humo. Na usahau chupa ile pale. Hii hapo sawa. Sasa ushamaliza kote, si ndio hivyo? Ila naomba nikague, maana nyie vijana nyinyi wa mtaani hamuaminiki.
Bila shaka bosi.
Napenda vijana kama nyie waaminifu sana. Ndo shilingi ngapi?
Kwa huu mzigo mmoja bei yake ni 500 tu.
Ni mmoja. Oh, basi shika.
Basi naomba nisubiri hapo nje, naelekea dukani pale mara moja kuomba change.
Kijana, chenji ya kazi gani? Hiyo yote ni ya kwako, usijali. Alafu usio unakawia sana kuja hapa, huwa unakuja mara kwa mara, maana uchafu unakuwaga mwingi mwingi sana hapa. Kwa jitahidi sana unapita pita. Sawa?
Usiwe na wasiwasi, ila kama ningependa kitu kizuri zaidi ungechukua namba yangu ya simu, ili mradi hata nikiwa nimejisahau huo unanicheki uchafu ukijaa.
Usijali. Unaweza kunitajia?
06 22 00
Zero?
00 74 16.
Okay. Basi usichoke kupita pita.
Fuatilia wewe. Umetumwa na kuweza umeagizwa. Tangia muda mrefu nakuona unanifuatilia. Unataka nini kutoka kwangu?
Mimi sio kama nakufuatilia, yani hapa mimi nitaka nikatoe, nilikuwa naenda huko akala, nataka nikatoe madafu kwenye nani hela kwenye simu, afu njia ni moja.
Hivyo mzima kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi? Afu wewe. Oho! Wewe si usikoni nipush kule barabarani afu ukajifanya mjuaji wewe. Ukanichamba mwenyewe. Si ndio wewe hapo? Muone kwanza kisura chake, kaa tunda la ubuyu. Wewe. Au wewe mwizi? Nikuitie mwizi?
Sio mimi, sio mwizi, afu wewe bwana.
Unabisha?
Aka.
Mwi nyoko, kumbe muoga, takufa.
Ehe. Ndo yeye. Ndo wewe. Ehe. Yaani ujue blaza nakutamani kama pilau. Yaani ujue blaza wewe. Kwanza nakumind kinoma. Yaani mimi nikadhani umri huo kwamba utafanya kazi zingine kama vijana wengine wanavyofanya. Kumbe umri huo unaendekeza uchawi. Manake kila anapokutana na wewe mikosi ndio inaongezeka. Wenzako sasa hivi muda huu wanakaa ndani wanakula samaki pono wanalala. Wewe unakula kambale kutwa kiguru njia kuzunguka kama ngalawa iliyopotea mtoni. Ujue blaza mimi nakumaindi kinyama afu kingine. Kumbe unakaa mtaa huu. Mimi nikajua unakaa mbali, labda mbali huko far away. Kumbe unakaa mtaa huu. Wewe blaza umeakanyaga. Kwanza wewe ni maji yangu kabisa na kuweza.
Hivi naona lopoka tu. Mtu unaongea naye unamjua au ndio umekosa kazi za kufanya?
Wewe mimi usinitishe, wewe ni maji yangu kabisa. Yaani unajua blaza mimi nakuweza vizuri tu, usinitishe kwa lolote lile. Wewe mimi nakuweza vizuri tu.
Wewe unaniweza mimi? Unaniweza? Alafu sikia, sie kila unayemuona basi unamuingia tu kwa kumzoea. Utakuja ukapoteza maisha yako. Haya, ondoka. Toka. Mbona uko mtaani saizi? Na kule ofisini umemwacha nani?
Kweli siku zote usichokijua sana usiku wa giza. Kaka, kuhusiana na ile kazi, tangu mara ya kwanza tu unanipeleka pale, nilivyoiona ile kazi tu moyo wangu kagoma kuifanya, kwa maana hawakuniambia mapema kama mimi naenda kuuza chips pale. Kama ningejua ningekataa kiukweli. Alafu kingine, ile kazi haina maslahi, yaani haiwezekani kula juu yangu, nikitaka kwenda chooni niende nikachote maji kivyangu, alafu wewe anayoipata ni ndogo sana. Kwa hiyo hapana, siwezi kuifanya tena, na hapa ninapokuambia nimeshaiacha
Sasa kama ile kazi ungekuwa ielewi, si ungeniambia tokea hapo awali? Lakini muda wote mimi najitutumua kutafutia kazi mdogo wangu ili mradi maisha yako yabadilike. Lakini kumbe mimi ninavyokutafutia kazi, mwisho wa siku najua uko kazini, kumbe unazurura tu mitaani. Kwa nini umeshindwa kuniambia tokea hapo mwanzo?
kutokana na maslahi yangu na kutokana na hali yangu ya maisha. Ile kazi haiwezi kaniongezea kitu chochote kile.
Na ndio maana nikaamua niiache. Ni hivyo.
Sasa Beka, sawa umekataa kazi ya kuuza chips na unasema uipendi. Sasa kwa muda huu unafanya kazi gani sasa ili maisha yaende? Na sasa unajua maisha yetu yalivyokuwa magumu. Tunazunguka kutafuta riziki na mikate ya kila siku ili maisha yetu tu yaende. Sasa wewe leo unakataa kazi. Sasa hizi uko mtaani unajishughulisha na kazi gani?
Kuna kazi nimeipata. Na ni kazi nzuri tu. Na pia ina maslahi kiupande wangu. Na siku mbili hizi zinaenda kuifanya. Kama sio kesho, basi ni kesho kutwa.
Sawa Beka. Ila kumbuka maisha ya mtaani, kuishi bila kazi sio mazuri. Na nadhani pia familia yetu inaijua.
Hivyo vitu vyote mimi navijua. Kwa hiyo haina shida kuhusu jambo hilo. Na pia acha mimi niwahi nyumbani mara moja, maana kuna mzigo hapa naupeleka. Nahisi kama sio baadaye basi kesho tutaonana.
Hafidhi. Odi. Odi. Hafidhi. Huyo anaonekana kashatoka huyo. Maana kila nikimpigia simu zangu hata hapokei. Kwa nini lakini anakuwa hivi? Pia ananijua vizuri huyo. Ananijua sana ila anajizima data. Hafidhi. Odi. Sawa.
Unajua Matilda, siku ya leo sikuelewi hata kidogo. Yaani tangu uniite hapa ni muda mrefu sana umepita, na sikuoni ukiongea kitu chochote zidi ya kuonyesha huzuni wako tu uliojaa kwenye uso yako.
Shida sio mimi mpenzi wangu, shida ni dada yangu. Dadangu amekuwa ni mtu wa kuninyanyasa, amekuwa ni mtu wa kuniona mimi kama mtoto mdogo. Yaani ananifanyia vitu mbalimbali. Hapa unavyoniona amenikataza hata kutoka nje. Na yote hayo nahisi anasababisha huyo kijana ambaye amekuwa anapenda sana kunifuatilia kwenye maisha yangu. Simjui yeye ni nani, anatokea wapi, lakini amekuwa anapenda kunifuatilia sana kwenye maisha yangu na sijui anataka nini kutoka kwangu. Hivyo imeniletea matatizo mimi na dada yangu. Hapa yenyewe ameniambia hamna kutoka, hamna kwenda mahala popote bila ruhusa yake.
Unajua katika maisha lazima upitie ugumu, na sehemu yenye ugumu lazima mbele yake kuna wepesi mkubwa sana. Kwa hiyo ili kuyapambania yote hayo ninahitaji uvumilivu mkubwa sana, na isitoshe bado naishi nyumbani. Kwa hiyo kupangiwa kama hivyo ni kitu cha kawaida sana. Pia ni kuondoa wasiwasi tu. Mimi nipo pamoja na wewe mwanzo wa safari yetu hadi mwisho wa safari. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa kuhusu mimi, nipo pamoja na wewe mpaka mwisho. Na mipango mingi sana tumeiweka baina yangu mimi na wewe, kama tuje kuishi pamoja, tuwe na nyumba yetu, na ikiwezekana Mungu akitujalia tumiliki hata gari kubwa ya kusafiria. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa.
Basi tuseme inshallah mpenzi wangu, maana sijui kama kitakuja kutokea kitu kama hicho, ila naamini Mungu yupo na ataweza kujalia kila kitu.
Basi sawa. Na vipi kuhusu ulivyokuja muda huu? Uliagaaga vipi?
Nimemwacha yeye ameondoka, ameenda sijui wapi, na mimi ndo nimesema ngoja kwanza nitoke mara moja ili nije kukujulisha kinachoendelea, maana usione kimya ukaona labda sijui vipi na kudharau, lakini shida ndo hiyo. Ndio maana nimepata nafasi ya mimi kutoka. Basi acha mimi niende zangu, maana asije akarudi nyumbani akanikuta sipo.
Basi kama ni hivyo, inakupasa urudi nyumbani haraka sana, ili dada asije akanisha mambo yake tena bure. Nenda nyumbani tu.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Ah! Yaani mpaka nimepata na kiu. Afadhali. Afadhali nimekukuta. Monday, Tuesday, Wednesday. Alhamisi, Ijumaa, Jumaa. Yaani kila siku nakuja hapa sikukuti. Deni lina mwezi. Haya. Naomba pesa.
Ndio uje upige makelele nyumbani kwa watu asubuhi asubuhi. Wewe vipi?
Kwanza nikikudai usicheke, unanitia hasira, naomba hela.
Hela yenyewe mimi nikajua ushasahau. Wewe kazi gani? Mtu mwenyewe anakunywa mipombe. Mtoto mdogo hapo kama mzee. Zitakuua hizo.
Nisahau. Nimesoma mengwa mpaka chuo kikuu. Nisahau hiyo hela. Naomba hela.
Shika usinichanganye.
Hapo umepunguza deni. Bado halijaisha.
Wewe unanidai wewe, usinichanganye, usinichanganye kabisa. Ho ho. Sikia sasa rafiki yangu nikwambie. Kuna issue nataka nikupe.
Nipe.
Unamjua mdogo wangu yule? Naishi naye hapa.
Namjua yule. Namba 6.
Nataka umfuatilie uko mtaani kila anachokifanya na wewe unakuja kuniambia.
Hatua kwa hatua. Kila kazi hela ipo.
Hela ipo. Na nikikupa hiyo kazi, sitaki habari za kuja nyumbani kwangu kuja kunidai hapa na nipigie makelele, tutagombana.
Hapo sawa bosi. Hapo tutaelewana. Hiyo kazi uniachie mimi. Sawa.
Sawa.
Wewe kijana, sijui bulasa, sijui kijana. Hebu njoo hapa. Unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu huwa nabeba matakataka na nazunguka kila nyumba kwenye huu mtaa kwa ajili ya kutafuta riziki.
Ah? Nyewe wakuta matakataka mnakuaga wesi. Sawa. Jana nimeibiwa sufuria mpya. Yaani mpya moja 7,000. Kwenye hilo loba lako umebeba nini?
Ah, humu kuna matakataka na hakuna kingine cha zaidi.
Matakataka eh. Nyewe mnakuaga wesi, lete ni sachi. Nikikuta hata kijiko kasi unayo. Seka kwanza. Kijana kweli. Bulasa nisamee mimi. Ila asilimia nyingi waokota matakataka mnakuaga wesi. Naomba unisamee. Sawa.
Sawa, hamna shida, kawaida tu.
Matilda mdogo wangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mdogo wangu, unavyoniona nakuwa mkali sana kwako na Kuna muda nakupiga, sio kama napenda. Wewe mwenyewe kama unavyojua, mama yetu alishatangulia mbele ya haki. Baba mwenyewe ndio hivyo. Tunaishi wawili tu hapa. Na wewe ni kama mtu wangu wa karibu, msiri wangu. Kwa hiyo yani ninavyoona kuna mambo unayafanya ninaumia moyoni. Yaani natamani mdogo wangu uje uwe na maisha mazuri, kama upate mwanaume upate mwanaume wa maana. Yaani sitaki uharibikiwe kama mabinti wengine. Ndio maana nakuwa mkali sana. Lakini kusema ukweli mdogo wangu nakupenda sana. Yaani wewe ndo, yani sijui hata nisemaje mdogo wangu. Na pia nakumbuka nilikwambia kwamba sitaki nikuone unatoka. Nimekaa nimefikiria, nimeona haiko sawa. Wewe ni mtu mzima, siwezi nikakuchunga. Alafu pia mtoto wa kike achungwi. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo mimi nimeona tu kuwa free na mambo yako, unaweza ukatoka. Lakini Matilda, nakuomba mdogo wangu uwe makini. Dunia huko imechafuka, dunia imeharibika. Yaani nakuomba sana usije ukaniangusha dada yako. Ni hivyo tu mdogo wangu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa dada, na nashukuru kwa uaminifu wako kwangu. Naahidi sitokuangusha kwenye hilo.
Sawa. Alafu pia nimepigiwa simu kwenye kikoba huko. Nilikuwa naomba ukanipelekee hela mara moja.
Ah, haina shida. Ngoja niende sasa hivi.
Yaani unajua Matilda sikuelewi hata kidogo siku hizi. Yaani haiwezekani mtu umetoka kwenye huzuni mkubwa sana na hata siku haijaisha una furaha tele.
Yaani wewe huwezi amini mpenzi wangu. Kuanzia sasa dada ameniruhusu niende popote ninapopataka. Ila kipingamizi, ameniambia niende popote ninapopataka. Hajanizuia tena.
Na kuonea huruma sana Matilda, kwa sababu haiwezekani mtu jana tu katoka kukataza kutembea na leo eti anakuruhusu kiwepesi wepesi kama hivyo. Hivi huoni kama mtego unaendelea hapo kati yenu wewe na dada?
Hamna mtego wowote. Dada kuanzia majuzi na yani siku hizo zilizopita sijui alikopa na mambo gani mwenyewe alikopa na mvuruga kichwani. Lakini ipo sawa sasa hivi. Kwa hiyo ndo ashaka kuhusiana na hilo. Na hapa yenyewe unavyoniona amenituma niende kufuatilia vikoba vyake. Ila nikasema ngoja kwanza niende nikaonane na mpenzi wangu alafu nitaenda.
Basi sawa, kama amekuagiza uende kufuatilia masuala yake ya kikoba, itabidi uwahi ili mradi asianze tena kukutilia wasiwasi ukichelewa. Itabidi uende.
Sawa, haina shida. Ila jua kwamba baadaye ni mgeni wako. Maana nimekumisi sana.
Sawa, nikiwa na muda.
Sawa, mimi naenda.
Haiwezekani. Hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea hapa. Natakiwa niwe makini sana.
Unajua nini Matilda? Ujio wako kwenye maisha yangu umekuwa bora sana na unanivutia kila idara. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama nitakuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Ukinitazama, ukismile, yani furu mwanamke uliokuwa romantic sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuambia nakupenda.
Jamani, nakupenda pia mpenzi wangu.
Oh.
Mimi ni wako. Jali.
Kweli.
Basi dhihirisha upendo wako kwangu.
Usijali.
Kweli. Oh.
Wewe
Kuna kitu chochote kimetokea?
kwa uone ulichokifanya hapa? Au wewe mdogo wake PDD wewe? Au nyinyi ndo Wapemba wenyewe? Maana bosi siku hizi sikuelewi.
Samahani kwa hiki nilichokifanya. Huenda nimefanya bila kujua. Na sipo sawa kiufupi. Kwa naomba tu ukubaliane na hali yangu.
Ah. Na hisi swala litakuwa yule mwanamke mpaka linakupelekea unakuwa na mawazo ya ajabu ajabu kama hayo. Ila kuhusu hilo swala la mwanamke, wewe usiliwaze sababu lipo 90%, yaani sio muda mrefu anakuwa wako. Kwa hiyo sasa mimi nachoona, ngoja mimi nikalifuatilie. Ili na imani hapo utakuwa sawa zaidi.
Takuwa vizuri.
Basi ngoja mimi niende.
Matilda. Vipi?
Haya mwenzetu, ulikuwepo wapi wiki zote hizi mbili? Maana sijakuona.
We, hujapata habari mimi nilienda China.
Haya, uko China kulikopo na ishu gani? Na wewe na China wapi na wapi? Wewe.
Kuna issue ilitokea sawa. Ila saa akasema hawataki ile watu wale. Nimekosa nafasi nikaamua nirudi Bongoleti.
Haya, sawa mwenzetu wa China. Basi ngoja mimi kuna sehemu naelekea hivi. Jioni si utakuja nyumbani?
Nyumbani nakuja. Lazima nije. Sawa.
Haya, sawa, tutaonana.
Poa poa. Matilda we. We. Matilda katokea huku na wewe umetokea huko huko. Mna nini nye?
Hebu kwenda huko. Afu wewe inakuelekea kuna kitu unakitafuta.
Natafuta
Kuna kitu unakitafuta.
nini?
Kwa sababu wenzio sasa hivi wanafanya kazi ili wajenge, wewe unafanya kazi kutwa kunywa mipombe, kutwa kunywa mipombe. Unapoonekana hapo ni upo tungi umeoza vibaya mno.
Inakuhusu.
Afu kwanza yule mwanamke unamsimamisha unamjua?
Wewe unamjua? Swali jua swali.
Wewe umjui yule mwanamke, sisi tumeshamtolea mahali muda sana. Wewe unasimamisha simamisha watu.
Wewe ukileft mimi na ande mimi namjua Fisuli ile ana dada yake ana bibi yake na yeye mwenyewe.
Mwangalie mimi macho yake yalivyomlegea.
Machete memulegea.
Kama mtu kapigwa kibao chooni vile. Hebu kwenda zako huko.
Ila sasa umesikia we kibarakasia chako iko. Kama umekosa kula ubwabwa tutaonana. Nakwambia tutaonana.
Hapo watu kama hawa. Angalia anavyotembea. Yaani mimi nikiwa mwanangu huyu namweka bondi na fungu la dagaa.
Si mkosi huu. Kwa dada yangu hujaniona. Watu wengine kama wametumwa. Sana jua kali kama hili, nikitembea nimeloa kama hivi. Sasa na chizi.
Samahani kakaangu, sijakuona.
Hujaniona? Yaani hujaangalia kipindi unamwaga maji angalia kama kuna mtu anapita hapa.
Samahani jamani, sijakuona kweli tena.
Au umetumwa? Wengine kama wamerogwa, jiangalie.
kitu kitabakia, lakini pombe nitaenda nayo. Dunia tunapita, hiyo vesi, dunia tunapita.
Wewe, hem kelele hapo. Hivi unajua watu tuna mawazo yetu, unajua mtu ana mawazo gani unapiga piga mikelele asubuhi asubuhi mchana huu.
Nani unamwambia kelele? Hii Tanzania ni nchi ya amani na upendo. Unamnyamazisha nani?
Afu hivi hebu kaa kimya huko, unaongea kitu gani kisichoeleweka? Alafu wewe si ndio yule, hebu ngoja kwanza. Wewe si ndio yule mlevi niliyokuona pale mwenye sura kama kanda mbili za jeshi jeshi, ni wewe?
Aha, kumbe ni wewe. Usitasi mkaa vibaya, unapenda kula ubaya bwana.
Sasa hebu tuache yale kwanza yote. Mimi kuna mchongo nataka nikupe. Bosi, ulisema yule mwanamke niliyokutana naye pale unamjua eh?
Matilda namjua. Matilda namjua. Wewe unatakaje?
Ah, sasa mimi nataka nikupe dili. Unajua dili gani? Mimi na bosi wangu bwana ana mihela balaa. Hizo pombe hizo utakunywa mpaka utaogelea.
Pombe tamu.
Sasa hapa cha kufanya hivi, mimi nataka nipajue anakokaa yule. Mimi bwana muda ule nilijiongelesha ongelesha tu ila hata sipajui bwana.
We, Matilda namjua bibi. Sawa, namjua dada yake, namjua yeye mwenyewe. Yaani hadi chumbani kwake mimi napajua.
Basi sasa usijue ni rafiki yangu.
Kitanda kimoja.
Alafu nitakupa na mchongo mwingine sasa. Wapi wanakukopesha pombe?
Unalipa kweli pombe tamu? Sekeleza buleki ya kwanza tunakupeleka mpaka chumbani kwa Matilda. Sasa buleni chumbani. Tondoke. Kaa nyuma sasa na wewe. Unakaaje mbele? Mimi ndo muongoza gwaride.
Matilda, mbona ghafla sana? Vipi, kuna tatizo lolote linaendelea?
Yaani wewe huwezi amini mpenzi wangu. Wakati nimetoka dukani narudi nyumbani, nikamkuta dadangu anaongea na yule kijana ambaye nilikopo nakwambia ananisumbua sana. Sasa mazungumzo yale sijui alikopa na maana gani, maana walikopa wanaongea kama ni watu ambaye wanajuana au watu ambao tayari washaonana. Sasa yani hapo ndo nimechanganyikiwa, sijui kwa nini yule kijana alikopa anaongea na dadangu na vitu gani walivyokopa anaongea na swala gani hasa lililokopo limewakalisha mpaka limewafanya wakae kwenye situation kama ile. Sijaelewa, yani ni kama watu ambao walikopa wanafahamiana. Hiko ndo kitu ambacho kinanipa wasiwasi.
Unakumbuka kuwa niliwahi kuambia kwamba hiyo ruksa ya kugea dada yako sio ruksa salama na sio ruksa njema kabisa. Hapo kutakuwa kuna mtego, na nishakwambia tangu mwanzo, lakini wewe ulikuwa mbishi kutaka kunielewa. Umeona sasa matokeo yake. Sawa, haina shida hilo swala, tutarekebisha tu. Na vipi kuhusu huyo kijana? Unaweza kunielezea kidogo, labda yupoje kimuonekano au anapoishi?
Huyo kijana yenyewe mimi mwenyewe sijui wapi anapotoka na wapi anapoishi, lakini kwa muonekano wake ni mweupe, mwembamba hivi, alafu mrefu. Uwaga namuonaga tu akiwa anaongea na mimi, baada hapo sijui wapi anapoelekea wala wapi anapoishi, lakini kwa muonekano wake ndo anaonekana kama hivyo.
Basi sawa, itabidi uwahi nyumbani kwanza. Alafu kuhusu huyo kijana niachie mimi, nitajua nafanyaje kuhusu yeye.
Pesa kule. Mara mimi mwenyewe nikajikuta naingia kwenye mkumbo la kufata wewe.
Yaani kuna muda bora ukutane na Israeli atakukosa. Yule mtu tuliokutana naye pale, yule bwana ana roho mbaya vibaya. Yaani hapa kwa haraka haraka nilivyojua mimi nikajua ushakufa tayari.
Kwa hiyo kumbe uliniacha mimi nife.
Sasa wewe unataka tufe wote, si bora afe mmoja au ukifa wewe kidogo afadhali. Sasa sikia. Twende hivi bwana. Maanake huku njia huku ishakuwa ina mkosi.
Ndio tumefika. Hawa. Hawa. Tulia. Hawa.
Jamani!
Njoo bana, jamani jamani, wapi wewe?